Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu, kwa mara nyingine tena tupo hapa katika kitengo cha hospitali ya Mtipura, kituo cha afya Kwamtipura, ambapo leo tumefika tena katika zoezi letu kuweka kambi pamoja na daktari bingwa wa ngozi Dr. Ahmed Al-Auli kutoka Oman. Kwa kweli dokta huyu anafanya kazi kubwa sana na umma ni mkubwa sana kama tutakapokwenda kuona hapa ndani. Kwa kweli inahitajika na magonjwa yapo mengi sana. Wananchi wengi wameshatibiwa, lakini bado namba ya watu inakaribia 300 pale nje ambao wanamsubiria daktari huyu. Na leo tukiwa ni siku yetu ya mwisho katika eneo la mjini Magharibi, tukiwa tumetembelea karibu hospitali tatu, basi leo tunamalizia eneo hili ili kesho tuweze kwenda eneo la Potoa kule shamba na maeneo ya Nungwi. Tunamalizia hapa na inshallah tutajitahidi kuwaona takriban wingi wa watu. Tukiwa katika zoezi letu hili leo, tutaenda ndani kuangalia umma halisi ulivyo. Zoezi linaendelea na tutawauliza wagonjwa wetu wawili watatu ambao wanatarajia kwenda kumwona daktari bingwa wa ngozi
Naitwa Saidi Juma Salum. Kwa kweli nimefurahi sana kwa zoezi hili kwa sababu matatizo haya ndo tunayo na tunahangaika nayo kwa muda mrefu. Kwa kuja wataalamu kama hivi imekuwa ni jambo la heri sana na tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri, na madokta wengine ambao kwa maradhi mengine nao pia wajitokeze na wajitolee kama hivi tulivyokuwa sasa hivi. Tunashukuru utaratibu mzuri, tunakwenda kama kawaida na tutapata huduma mpaka sasa hivi. Nafasi yangu 105 ishafika 100, bado mtu wa 5 tu na itaingia, hamna tabu. Hapa mimi tangu saa 12 kasoro nipo hapa za asubuhi.
za asubuhi. Haya basi, inshallah nimekaribia na utapata ndugu yetu, na wewe jitambulishe.
Mimi kwa ufupi, jina langu Ali Juma Ali. Nimefika hapa toka asubuhi, moja kutoka huduma, na mpaka sasa hivi tunashukuru, si hapa tunakwenda vizuri na zaidi, lakini mimi najali, naona muda umeweka mdogo sana. Nilikuwa naomba kwamba kuna uwezekano aweke kama leo siku 3, kwa sababu watu ni wengi. Sina zaidi.
Wewe namba yako ngapi?
Mimi zaidi yangu namba yangu 167.
167.
Kwa jina naitwa Mohamed Said Abdalla. Nashukuru sana kufika hapa katika kituo cha afya Kwamtipura. Nashukuru sana tumejitokeza kwa wingi wagonjwa wa ngozi, na nashukuru serikali, nashukuru na madokta waliofika hapa, na kama mashirika mengine wapo wajitokeze ili kusaidia kwa maradhi mengine.
Asante sana.
Mpaka sasa hivi mimi ni namba yangu 106 na sasa hivi nitaingia ndani. Nashukuru sana.
Na sasa tuwaulize madada zetu wawili watatu hapo ambao wanapokea kuwahudumia wananchi wetu, vipi na wao zoezi hili wamelipokea? Karibu dada, na kidogo jitambulishe kwa majina, elekea kule.
Kwa jina naitwa Fatma Saleh Juma, ni mhudumu hapa kituo cha Kwamtipura. Tumepokea wagonjwa wengi alhamdulillah, lakini muda ni mchache. Wagonjwa ni wengi, muda ni mchache. Kwa hiyo tunaomba kama kuna muda tuongezewe kidogo ili tumalize wagonjwa wetu. Wagonjwa ni zaidi ya 300, 300 inaweza kuzidi, 300 kama 50, lakini tumeambiwa tutoe vipande 200. Kwa wengine wamekosa namba wanalalamika. Kama kuna uwezekano muda kuongezwa uongezwe ili na wengine wapate huduma.
Naitwa Shifaa Harub Hussein, ni mhudumu wa hapa. Mimi nilikuwa nawapongeza tu madaktari ambao walikuja hapa, ambao ni madaktari mbingwa wa ngozi, kwamba wao wamefikiria ili tatizo lipo na ni kubwa sana. Kwa hiyo pia tunashukuru kwamba wamekuja hapa kutupa huduma zao, na si alhamdulillah tumeshukuru na tunafurahi, na tungependelea zaidi hii huduma ingekuwa inaendelea kila baada ya muda, ikuwa inaendelea, kwa sababu ndio hivyo kama tunavyoona, yani watu walivyo na maradhi yanavyokuwa. Asante, tunawashukuru sana.
Alhamdulillah, Dr. Ahmed, today is 6 days since you came to Zanzibar and begin this program of camping from one hospital to another. And for sure you are very tired because I'm 100% sure more than 700 people you've already seen for this kind of disease, infection of skins, together with Dr. Mohammed from Al Rahma. So give us your views and opinion. How do you see this problem in Zanzibar and what is your intention for the future?
Assalamu alaikum. Thank you. And thanks to Al Rahma for this opportunity who allowed me to come and work and see the poor people. I have seen cases, all skin diseases are seen in children, in adults, in old people, all types of skin diseases. Some of the skin diseases are really severe, some are mild. Many infections are seen. And alhamdulillah, we try to help as many people as we can with all possible medications we got. As you see now, almost all medications are finished.
Finish.
And alhamdulillah, inshallah, my intention is to visit again and again and again, inshallah.
Shukran. Thank you very much, Dr. Ahmed. And now together, pamoja na Dr. Ahmed kuna Dr. Mohamed naye kutoka hospitali ya Rahma ambaye wamefanya zoezi hili pamoja kwa muda wote na Dr. Bingwa kutoka Oman, wakishirikiana bega kwa bega kusaidia watu. Wacha tusikie naye mawili matatu challenge wanazopata katika hii hali. Karibu.
Well, wagonjwa kama tumefanya kama ilivyopangwa exercise hii ya kuona wagonjwa pamoja mimi na Dr. Ahmed, na leo tuko Kwamtipura na wagonjwa wengi, lakini sasa si kitu cha kushtusha kwamba wagonjwa wengi ni kesi za kawaida. Ina maana kwamba ni kesi sasa hivi kuna kwa mlipuko wa maradhi fulani yaitwa scabies, ni mapele lakini inaambukiza. Yanaambukiza katika hali ya watu kukamatana kamatana au kulala pamoja na vitu kama hivi. Sasa hivi imeenea sana, naweza kusema Tanzania nzima, sababu ugonjwa huu una tabia hata watu wanaposafiri safiri, ugonjwa huu wanaweza kupeleka pahala pengine na kuweza kuenea. Na maradhi mengine kama matatizo ya fungus vile vile yapo, na maradhi mengine ya kawaida kawaida tu ya upele wa kawaida pamoja na mambo na yale yaliyokuwa si ya kawaida, ina maana kama ya kurithi kidogo tumepata, na maradhi mengine ya ngozi yalikuwa yanasababishwa na vimelea vya bakteria pyoderma.
Nini ombi lako kwa serikali wa Tanzania?
Kwa hiyo programu hii well ni tough kidogo kwa sababu tunapoteza wakati mwingi, tunatumia wakati mwingi na tunapoteza wakati mwingi kuweza kuona vile hali halisi ilivyo. Kwa hiyo lakini tumesaidia wagonjwa wengi sana, tumefahamu hasa hasa tumetoa taaluma kuhusu habari ya ugonjwa wenyewe ulivyo. Na taaluma sasa ndio muhimu sana kwa sababu ugonjwa wa ngozi baada ya matibabu ni taaluma. Vipi mtu ajue ni tatizo gani, vipi kuweza kujikinga yale yanaweza kukingika na yale kuweza kukingika aishi nayo vipi, sababu kama hatuweza kutoa taaluma watu hata wanatembea kwa waganga wa kienyeji, kwenda hospitali nyingine za kwa maki hazina taaluma kubwa ya ngozi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunafanya leo na siku nyingine tunaenda shamba ili kuweza kuwaona wagonjwa. Asante sana.